Sintofahamu imezidi kuenea na kusambaa zaidi kupitia WCB. Hizi kashfa zilizokuwa zikiendelea nadhani zinaanza kuchukua sura mpya zaidi na zimezidi kuwa kubwa sana kuhusiana na msanii Rayvanny Vanny Boy ambaye mpaka sasa bado inasemekana hayuko huru, bado hajaachiwa kwa sababu yeye alitangaza kwamba ni msanii huru na atakuwa anajitegemea kwa sababu hayuko tena chini ya recording label hiyo ya Wasafi. Sasa jipya limejiri kupitia kipindi ambacho kinafanyika na television hiyo hiyo ya Wasafi TV, ambayo pia ni mali na kampuni ambazo ziko chini ya Naseeb Abdul, CEO wa WCB, ambako moja kati ya viongozi wakubwa kabisa wa WCB amesisitiza kwamba Rayvanny bado hayuko huru, Rayvanny bado hajamalizana na Wasafi, maana ukiangalia haki zote ziko chini ya Wasafi. Ni habari ambayo kiuhalisia kwa mashabiki wa Rayvanny imewaumiza sana na imevunja mioyo yao kabisa. Sasa mimi nisiwe msemaji sana, nitakuja kuzungumza baada ya kusikia kauli ya Babu Tale ambaye amekuwa karibu na Rayvanny kwa muda mrefu, amekuwa manager wake tangu alikuwa ametoka Tip Top Connection akaenda kwa Mkubwa Fella na kurudi kwa Diamond Platnumz ambako ndiko amekuja kufanya maisha yake ya muziki. Usisahau kusubscribe, turn on notification, lakini pia kuacha comment na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV na kusogezea karibu kile alichokizungumza Babu Tale, alafu wewe utakuja kuniambia kwenye comment hapo baadaye. Naomba nisiseme sana, Babu Tale huyu hapa ameweka wazi.
Amekuja Wasafi akiwa hana uwezo, akafanya biashara na Wasafi. Sasa hivi ana nyumba na ana majumba na anajiweza na amefungua record label yake ambayo ni Next Level.
Next Level, yeah.
Leo hii Rayvanny anataka kwenda kuendelea na biashara yake mwenyewe. Biashara iko wazi, ana room ya kubuy out hisa zake kwetu zote ambazo si kununua shares.
Okay. Kununua shares zile.
Ndicho iko ambacho tunakisubiria kikamilike. Ananunua shares zake zote kwetu, tunamkabidhi kama hivi tulivyomruhusu, kama mnavyomuona anafanya show mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo tunasubiria tu iko kikamilika, anakwenda kuwa msanii independent.
Independent.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko kwenye utaratibu.
Okay.
Rayvanny wakati yuko Wasafi hajaenda kusaidiwa, amekwenda kufanya biashara. Biashara yake imekuwa, anakwenda kuwasaidia kina Macvoice na wengine.
Kwa hiyo bado hajamalizana na
Oh yeah.
Ni utaratibu, ni vitu vinakwenda. Unajua kumalizana sio kama taa papa, si ndio eh?
yeah. Yeah.
Kwa sababu catalog zote zipo chini ya mikono ya Wasafi. Mpaka leo ukiona Rayvanny anaimba, zile catalog zote za muziki ziko chini ya mikono ya Wasafi.
Mpaka leo ukiona Rayvanny anaimba, katalogi zote ziko chini ya mikono ya Wasafi. Hii ni kauli ya Babu Tale ambaye ameweka wazi kabisa kwamba ni wazi Rayvanny bado si msanii huru mpaka sasa kutokana na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa. Lakini kitu ambacho wengi wanajiuliza ni kwamba ni lini Rayvanny ataachiwa huru, ni lini Vanny Boy atakuwa msanii huru kabisa, kutokana na ukweli kwamba amekuwa ni akifuatiliwa kwa muda mrefu na yeye alitangaza kwamba ni msanii huru. Sasa wengi wanahisi ni mapi ambayo yanaibuka kuhusu mwanamuziki Rayvanny ambaye siku za hivi karibuni aliweka wazi kwamba yeye ni msanii huru na kwamba yuko chini ya usimamizi wa recording label yake mwenyewe ya Next Level Music, na imekuwa wazi kwamba bado kumbe huyo msanii hajakamilisha taratibu zote za kujiondoa ndani ya WCB Wasafi. Sasa taarifa ambazo nimekuletea ni kutoka katika kinywa cha Babu Tale ambaye kiuhalisia amenyosha maelezo na ameweka katika mfumo mzuri kwamba hakwenda kusaidiwa kama ambavyo bosi wake na baadhi ya watu wengine wanavyosema kwamba alikuwa akiwasaidia baadhi ya wasanii lakini wakipata wanaondoka. Lakini Babu Tale ameweka wazi kabisa kwamba Rayvanny hakwenda kusaidiwa Wasafi, alienda kufanya biashara ambayo saizi ameshapata pesa zake, na kweli hakuwa na uwezo kipindi hicho anakuja WCB. Sasa utaratibu ambao uko wazi ni kwamba lazima anunue zile hisa zake zote ili awe huru, na amesema akishakamilisha utaratibu rasmi basi atakuwa msanii huru kama ambavyo mnamuona tumemruhusu kufanya maonyesho, matamasha Na vitu vingine, lakini ule uhuru wa kuwa msanii huru kabisa, kwa sababu vitu vyote ambavyo anavifanya viko chini ya Wasafi na vinaonyesha dhahiri kabisa kwamba bado yuko chini ya Wasafi. Hiyo ni kitu ambayo kiuhalisia imezungumzwa na Babu Tale, lakini pia inakuja kuleta maswali mengi sana. Kitu ambacho kinakuja kuongeza maswali ni juu ya namna ambavyo Rayvanny amekuwa akiishi, kwa sababu hazungumzi popote wala haweki wazi jambo lolote ambalo likiwa likiendelea katika tasnia hii. Kikubwa aliweka video ambayo ilionyesha kuaga, na katika Insta story yake kuna siku aliandika kwamba ni msanii huru, ni independent artist, lakini recording label yake ya zamani inasema si msanii huru kwa sababu kuna mambo ambayo hajakamilisha. Sasa swali ni kwamba huenda jamaa bado hajakamilisha kulipa ile fedha yote ambayo anatakiwa kuwalipa Wasafi ili aweze kuwa msanii huru, na ni mambo ya kimikataba haya. Ndio maana nasisitizwa watu wengi sana kuwa makini katika mambo ya mkataba, kwa sababu unapokuwa na njaa bana, unaweza ukasaini kitu chochote ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaweza kawa kinakuumiza. Lakini sambamba na hilo, wanapinga kabisa kwamba hakuna unyonyaji pale WCB. Watu wanaosema sisi tunawanyonya, tunaonewa, kwa sababu msanii anafanyiwa kile kilichopo kwenye mikataba, kile kilichopo kwenye makaratasi, na hakuna mtu yoyote ambaye anaenda kinyume na taratibu hizo, ila wao ndo wana mpango wa kuwanyonya Wasafi kwa sababu wanataka waondoke bure, tofauti kabisa na makubaliano. Kiuhalisia, katika hali ya ubinadamu ndiyo inaweza ikaonekana kama tunaumizana, lakini katika hali ya kibiashara tunaweka mazingira sawa ili kusije kukawa na mvutano wa namna yoyote ile, kwa sababu mambo haya baadaye huwa yanabadilika na mtu anaweza akaja kulalamika ama mwingine akaja kushushiwa heshima kwamba nilikusaidia bure, na saizi unajiona ni mtu na stuff kama hizo. Lakini mtu anapokuwa umelipa na kununua hisa zako zote, kunakuwa hakuna mtu yoyote mwenye nafasi ya kukulalamikia tena, kunakuwa hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukupanda kichwani na mambo kadha wa kadha. Nitakuletea habari nyingine hivi punde kumhusu Rayvanny Vanny Boy mwenyewe ambaye kiuhalisia ameweka wazi kabisa na ameonyesha dhahiri kwamba amejizatiti katika kupambana, japo ndo hivyo anachechemea na atakuwa na wakati mgumu kabisa, lakini bado maisha lazima yaendelee. Rayvanny Vanny Boy sasa amejiunga na chama la Azam ambako ndiko amekuwa kama official artist wa Azam FC, na yeye ndiye ambaye anashirikiana na Azam. La pia alifanya maonyesho makubwa kabisa, performance kubwa katika uzinduzi wa kikosi cha Azam siku hiyo ambako ilikuwa ni Azam Day, na alifanya mambo makubwa kabisa na gharama kubwa ilitumika, show kali lakini pia yenye heshima kubwa zaidi, si kwa Azam peke yake bali hata kwa Next Level Music. Lakini za chini chini tunaambiwa kwamba miongoni mwa wasanii walioondoka WCB na wana hasira na recording label hiyo, Rayvanny ni mmoja wapo, kwa sababu mambo yamezidi kuwa mambo na yamezidi kuwa makubwa zaidi tofauti na tulivyofikiria sisi awali. Sanjali na hilo, inasemekana pia kwamba Rayvanny ama Vanny Boy kutokuwa karibu na Paula, kuna jambo ambalo linafanyika na linahusishwa moja kwa moja na uongozi wake wa zamani. Ni jambo gani? Ungana nami sambamba kwenye video zinazokuja, nitakujulisha hilo. Hatua TV with you everywhere.